Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye recap na Mando. Mimi naitwa Almando Pablo Escobar, nyuma ya kamera naitwa Mbaga, na leo tupo kwa ajili ya kuletea stori zetu za kiburudani. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kupiga stori za kiburudani. Kuna stori kadhaa. Nianzie na ngoma ya NANDY ya Tonge Nyama ambayo kamshirikisha Marioo. Of course ni miezi mitatu sasa toka NANDY aachie ngoma yake ya No Stress. Of course YouTube kama na milioni 2. Nimependa idea ya wimbo kwa sababu ni just a vibe. Unajua sio kila wimbo uwe na ujumbe mkali, uwe na nini maudhui, si vitu gani, uwe na ujumbe mkali na vitu kama hivyo. Mimi nimependa idea ya wimbo ya Tonge Nyama, vibe, Marioo, pia NANDY alivyochangamka kwenye hii ngoma, na pia nimependa visualizer au video lyrics ya hii ngoma. Of course NANDY ameonyesha namna gani yuko serious na ana uwezo wa kuinvest. Kama NANDY kaachia visualizer ya namna hii, hiyo video yake itakuwaje? Kwa maana yake ni kwamba video yake inaweza ikaja kuwa kali sana. Of course lazima tukubali NANDY ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki, even Africa. NANDY ni msanii mkubwa sana, ila kwa muda umepita sasa, siwezi toka NANDY aachie kolabo na Ally Kiba. Hii huwaga naizungumza, huo ndio uhalisia. Siwezi kusema NANDY kashuka kimuziki, bali naweza nikasema kuna namna NANDY kama kuna namna, kuna muda msanii anataka kurefresh, ushanielewa? Anataka kurefresh, kulisoma soko linataka nini, lakini pia miezi mitatu aliachia ngoma No Stress which is haikufanya vizuri, na ngoma kuwa hit waga ni bahati. Na mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema katika nyimbo ambayo NANDY aliitilia serious mara ya mwisho, tunasema kweli NANDY katia serious na kawekeza even kwenye promo and stuff, ngoma ya mwisho ilikuwa ni ngoma yake na Ally Kiba. NANDY alikuwa anaachia ngoma lakini hakuzitilia mkazo kwenye promo, na huenda sometimes msanii mwenyewe anaweza akaona siwezi kuitilia mkazo ngoma kwenye promo kwa sababu labda so kali wherever atakavyoona yeye. Lakini this time around nimemwona NANDY yuko serious kama ilivyokuwa kwenye Da na Ally Kiba. Siwezi kusema karizika au kafanya nini, lakini mimi naamini jambo moja, masuala ya ndoa pia sometimes yanampa ugumu NANDY, hilo moja. Lakini pili, unajua kisha fanikiwa, kisha kuwa na hela, kuna namna ya kuridhika lazima ije. Kama una vision unataka nini, hicho lazima tukubali. So ukija kuangalia kuna muda NANDY alirelax kweli, alitulia, ukawa unamuona kwenye matukio kuna mume wake Billnass na nini, kwenye muziki hakutilia mkazo kihivo, na labda mtu kwenye uwekezaji sometimes sisi tunaweza tukazungumza, lakini we never know. So wasanii wengi wanatamani kufanya kazi na Omari, yaani huo ndio ukweli eh? Wanatamani kufanya kazi na Omari kwa sababu ndio msanii ambaye yuko kwenye peak, yuko kwenye form, na mimi huwa nampongeza sana NANDY. Unajua hii game ilivyokaa, NANDY kustruggle mpaka kufika hapa sio kitu rahisi wazee, sio kitu rahisi. Hakuwahi kusimamiwa na lebo, unasema labda alisainiwa na lebo fulani kawa unamsimamia. Mimi najua yeye ndio waga na struggle, anapambana na muziki wake, not easy. Kwa sometimes lazima tumpongeze msanii kwa upambanaji wake, lakini kwenye uhalisia pia tuzungumze uhalisia. Mimi nimependa sana idea ya ngoma yao na Marioo, ngoma ya kawaida. Yaani tu mimi kwa upande wangu ngoma ni ya kawaida, na ngoma kuwa kubwa huwa ni kwenye upande wa promotion. Na mimi kitu ambacho nataka kumuomba NANDY, nimemuona anataka kujiingiza kwenye issue ya Billnass na Nay wa Mitego, which is nitalizungumzia vizuri hilo jambo la Nay wa Mitego na Billnass. Yaani kitu ambacho nataka nimuombe NANDY asijaribu kujiingiza huko. Ametoa wimbo wa Tonge Nyama ambao wimbo una standard nzuri, sio tuseme hit song kubwa sana wala sio mbaya, sio hiti na sio mbaya, wimbo mkali, wimbo mzuri.
Asije akajiingiza, kwa sababu nimeona kaanza kuingia huko. Na katika vitu ambavyo vinaathiri biashara ya muziki, tukubali tukatae, ni msanii kuwekeza kwenye vitu ambavyo ni vya kijinga jinga. Umetoa ngoma ambayo unatakiwa upate muda ufanye promo, yaani hiki lazima tukubali. Umetoa wimbo ambao unatakiwa kupata muda ya kufanya promo. Kwa nini ujiingize kwenye kitu ambacho wewe hujui mbele wala nyuma? Nay wa Mitego kukutaja kwenye comment inakuuma. Umeshatajwa kwenye vitu vingapi ambavyo sio vya msingi? Sehemu ngapi ambazo umetajwa? Tunatoa watu kwenye focus ya wimbo, tunawaleta kwenye kitu ambacho sio biashara, hakikuingizii chochote, hakina impact yoyote. Billnass mwache adili na mwanaume mwenzake. Kwa nini why? Wivu, mapenzi, I don't know. Ni nini? Ili mimi nitalizungumza vizuri baada ya kumaliza promo ya Nandy. So Nandy, mimi nakuomba dadangu, acha wanaume wapambane wenyewe kwa wenyewe. Usijiingize, wekeza muda wako kwenye promo ya wimbo. Hii ndio biashara yako. Hiki ndio kitu ambacho kinakuingizia pesa. Vitu vingine usipende kwanza kujidhalilisha. Unatoa watu kwenye focus ya wimbo ambao mimi naamini kabisa wimbo ni mkali. Wimbo ambao una uwezo wa kukupa shows. Yaani huu ni wimbo ambao ukiwekeza hata shows zinakuja sasa hivi. Yaani mimi katika kila kitu umefanya kwenye point, imebaki kwenye promotion tu. Wewe ni msanii mkubwa Nandy. Yaani mimi najaribu kuvuta picha comment unayoandika hivi, unajua thamani yako? Ushamuelezea huyu si mvuta nini, mvuta nini, mvuta nini. Na wewe maana yako ukishindana na watu wa design, na wewe pia uko kwenye hilo kundi. Ngoma nyingi huwa zinakufa kwa sababu ya kutokupewa muda wa promo na wasanii kuinvest kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Nandy, angalia muda gani umekaa haujarudi, fomu yako haijarudi kwenye muziki. Hii ngoma ya Tonge Nyama mimi naamini kabisa itamrudisha Nandy kwenye fomu ya muziki. Nao unajirudisha kwenye fomu ya muziki. Why uinvest muda wako kwenye comment? Wanaume wenyewe unabishana. Kataja nani kwa sababu ni mke wake. Of course nitalizungumza hili, amekuvunjia heshima, lakini wewe unatakiwa kufocus na hiyo comment ya Nay. Kitu kama kile comment ya Nay, vitu ambavyo ni vibaya huwa vinachukua upepo sana. Yaani vinakuwa vikubwa sana. Angalia, siku nzima watu wanazungumzia ugomvi wa Billnass na Nay. Hakuna mtu yote anazungumzia ngoma ya Nandy tena na Marioo. Na wakati hii ni ngoma ambayo mimi naamini kabisa ukiwekeza muda vizuri kwa invest inakuweka kwenye fomu yako ambayo Nandy tunamfahamu kama msanii mkubwa Afrika Mashariki. Nandy wewe ni msanii mkubwa mno. Yaani kushindana kubishana na Nay wa Mitego kwanza ni kujivunjia heshima. Nay wa Mitego kazungumza kwamba Billnass endelee Uganda na leo. Na Billnass mwenyewe anasemaga yeye analelewa na Nandy. Huu ni muda ambao unatakiwa kuwekeza kwenye biashara yako. Huu ni muda ambao unatakiwa kuwekeza kwenye kitu ambacho mashabiki wamekufahamu. Mimi huwa nawatolea mfano sana Ally Kiba na Diamond. Yaani wale watu mimi nitazidi kuwatolea mfano maisha. Hakuna wasanii wamewahi kufika peak ya Diamond na Ally Kiba hata kuwa na mentality ya kibiashara. Hakuna. Kwanza wao wana strategy. Strategy zao ni kwamba wakitaka kuanzisha ugomvi wao, wakitaka kuibua vitu vyao, kwanza wanaachia kazi. Yaani wakiachia ngoma wanaanza kubishana mitandaoni. Strategy za kibiashara. Of course, Nandy ukija kwenye masuala ya kimataifa alishatengeneza jina, alishafika sehemu nzuri. Nandy alikuwa mbali kimataifa. Yaani Nandy unamzungumzia kimataifa, ka perform si Sound City si wapi Nigeria. Nandy kashirikishwa ngoma na msanii I think kutoka Brazil si wapi, akachukua Grammy. Nandy ana certificate ya Grammy. Yaani ukitaja wasanii wakubwa Afrika Mashariki wa kike, inawezekana Nandy ndio namba 1 currently. Nandy ndio msanii mwenye jina kubwa ambaye hata mafanikio yake makubwa kimataifa. Yes, alikuwa ameshirikiana na msanii I think ni wa Jamaica anaitwa Etana, ambaye albamu yake inaitwa Pamoja ilishindaga Grammy na Nandy kapata recognition, heshima kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuhusika kwenye hiyo ngoma ambayo ilishinda, album ambayo ilipata tuzo ya Grammy. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Nandy ana heshima kubwa. Yaani Nandy ana recognition ya Grammy. So unapomtaja Nandy, ndio maana mimi nashangaa kujiingiza kwenye vitu vya kina Nay. Unapotaja Nandy unataja msanii mkubwa ambaye ana recognition ya Grammy. Alifanya kazi I think na Etana kutoka Jamaica.
Melanini, sio ilikuwa album inaitwa Melanini. Mimi najua watu wengi hawana hizi taarifa. 2022 Nandy alishiriki kwenye wimbo wa Melanini wa Etana, ambaye ilikuwa kwenye album ya pamoja ya msanii wa Jamaica, msanii wa reggae, ambayo hiyo album ilishinda Grammy na Nandy kapata recognition, yani kama certificate ya miongoni mwa wasanii walioshiriki kwenye album ambayo imeshinda Grammy. Inaitwa Etana, kutoka Jamaica. Melanini wimbo unaitwa. Wewe nenda ka Google tu wimbo utaupata. Sometimes najihisi kama wasanii wetu hawana strategy, hawana mpango wa miaka kadhaa, nitakuwa wapi, nitafanya nini? Maybe kwa sababu Nandy alishafika level kubwa. Nandy ka perform Nigeria, I think ilikuwa ni Sound City au ilikuwa ni Afrima, alikuwa na Zuchu, ka perform Nigeria. Nandy ndio alikuwa na perform kwenye majukwaa makubwa. One Music Festival kasha perform Dubai na kina Diamond, kashaenda zunguka duniani kuperform. Nandy huyo ambao tunamzungumzia.